Yanga katika mchezo wa kufunga dimba katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Lipuli wenyeji wakiwa wamevalia jezi zao zenye rangi ya damu ya mzee, hali kadhalika Yanga wakiwa wamevalia jezi zao zenye rangi ya kijani kuanzia juu hadi chini. Na niwatajie basi majina ya wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na mwenyeji Lipuli FC wana Paluhengo, timu kongwe kabisa ikianzishwa mwaka 1973, yenye maskani yake eneo la Mshindo hapa hapa mjini Iringa. Golikipa ni Isihaka Joseph, anasaidiwa na David Kameta upande wa kulia. Faulu kwanza napigwa kuelekezwa lango la timu ya Lipuli, lakini chezo la mpira vizuri, chezo la mpira vizuri. Haya, pigwa tena kwenda kule katika lango lile la timu ya Yanga, na nilikuwa nikiwatajia lineup ya timu ya Lipuli. Goalkeeper ni Isihaka Joseph, anasaidiwa na walinzi upande wa kulia David Kameta, kushoto ni Paul Ngalema. David Mwasa anacheza nambari 4 na nambari 5 ni Peter Mwangosi. Fred Tangalo anacheza nambari 6, Shabani Ada nambari 7, Pius Enos anacheza nambari 8, Darweshi Saliboko nambari 9 na Enbet Kisatia anacheza nambari 10 na nambari 11 ni Kenneth Masumbuko. Kwenye benchi pale yuko Sefu Ngongo, Sef Kalie, Joseph Ntamaki, Paul Materazi, Rashid Hassan na Emmanuel Kicheba. Hali kadhalika yuko Ali Luongo. Haya ndio majina ya wachezaji wa timu ya Lipuli. Na kwa upande wa timu ya Yanga, golikipa ni Farouk Shikalo, anasaidiwa na Juma Abdul Jafari upande wa kulia, kushoto ni Adeyun Ahmed Saleh. Walinzi wakati ni Ali Mtoni, anasaidiwa na Saidi Juma Makapu, wakati Saidi Juma Makapu ni center half akiwa anasaidiana pale katika nafasi ya kiungo na Abdulaziz Makame. Faisal Salim Abdalla, Mrisho Ngassa, Ditram Nchimbi, David Moringa Falcao na Ipe Gates Line. Hawa ni washambuliaji. Kwenye benchi kuna Eric Kabamba, Ramadhani Kabwili, Paul Godfrey, Jafar Mohamed, Tariki Sefu Kiakala na Adam Kiondo. Mchezo leo unachezeshwa na Nasoro Menchui kutoka Pwani, anasaidiwa na Charles Simon kutoka Dodoma, wakati Arnold Bugado kutoka Tanga, yeye atakuwa ni mwamuzi msaidizi nambari 2, na pale mezani yuko Steven Makuka, huyu ni mwenyeji wa hapa mjini Iringa. Yanga wanatoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini, na wenyeji Lipuli wanatoa mashambulizi kaskazini kupeleka kusini mwa uwanja huu wa kumbukumbu ya Samora Machel. Dakika zilizokwenda sasa ni dakika 7, bado hakuna timu yoyote iliyokwisha ona lango la mwenzake mpaka hivi sasa, si wenyeji Lipuli wala Yanga iliyokwisha ona lango la mwenzake. Unacheza ule mpira vizuri, anagonga huko, anakuja kuangalia David Mwasa, piga mpira mrefu mbele kule, unajibiwa kwa kichwa, achezwa tena huko, unagongwa sasa, anakimbilia David anaukosa. Cheza ule mpira mrefu mbele huku, unajibiwa na Ali Mtoni, unagongwa tena katikati hapa, anakataa bado, unagongwa tena, unacheza ule mpira mrefu, kataa pale, anacheza ule mpira vizuri kabisa Peter Mwangosi, peleka mpira pembeni kule, Paul Ngalema, jaza mpira mrefu la kontrol mpira vizuri, anakataa pale, anagongwa katikati kule, lakini bado anacheza Ipe Gates Ryan anakwenda sasa center forward wa Yanga, anagonga, anapeleka mpira mrefu mbele kule, lakini kule anacheza kule moja kwa moja goalkeeper Isihaka Sefu, Isihaka Sefu piga mpira mrefu mbele, unakwenda kule katika lango lile la timu ya Yanga, lakini unajibiwa na anachezeka madhambi, anaambiwa pigwe mpira kuelekezwa katika lango la timu ya utapiga mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Bado.
Haujapigwa ule mpira sasa. Unapigwa mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Wachezaji wa timu ya Lipuli wako pale wakiwa wameweka ukuta tayari kabisa kwa kuweza kupiga ule mpira wa adhabu. Haya, weka kule, anajaza mpira mrefu la kwenda nje na kule goal kick. Ni goal kick. Shuti kubwa linatoka juu ya lango la timu ya Yanga. Nikukumbushe kwamba matangazo yanakujia moja kwa moja kutoka uwanja wa Samora uliopo eneo la Mshindo, manispaa ya mji wa Iringa. Piga mpira mrefu mbele kule sasa, anaruka anagonga Adeyon Ahmed Saleh. Piga tena, anajibiwa kwa kichwa. Machezo ule mpira vizuri, anagonga kule, anapandisha mpira katikati huku sasa. Piga tena, anageuka, anaangalia, anacheza ule mpira mrefu kule kule katika lango lile la timu ya Yanga, na refa anasema hakuna madhambi. Aliangusha chini mchezaji yule wa timu ya Lipuli, akawa anaomba hekima za mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Nasoro Mwinchui kutoka Pwani anasema amka baba, penalty haitoki hivyo. Pigwa mpira mrefu mbele huku unajibiwa sasa, anaweka tena, anaangalia kule, anacheza ule mpira Shabani Ada, anaangalia bongo tena, mpira mrefu mbele kule unakwenda huku, hatari katika lango la Yanga kule, anaingia ndani kule, cheza kwa kipa Faruk Shikalo. Faruk Shikalo acheza ule mpira vizuri kabisa, piga mpira mrefu huku na goalkeeper Faruk Shikalo.
Jomba.
Najibu ule mpira unawekwa chini tena haraka haraka huku sasa, anagonga tena Shabani Ada anaweka chini, anagonga, anapandisha mpira vizuri, anapiga Daris lakini anakataa pale.
Sawa, weka kati.
Anaambiwa amecheza madhambi Abdul Aziz Makame.
Timu kubwa Simba na Yanga ufanye hivyo.
Abdul Aziz Makame.
Yanga Simba ufanye makosa kama hayo refa. Utafungiwa.
Haya,
Sasa ile wakipata wao sio
Deus Enos yule kijana mmoja mng'avu hivi alipiga Daris kwa Abdul Aziz Makame akadhibitiwa.
Lakini Yanga Simba refa ufanye madudu kama sasa umeangalia ule mpira siku ile mpaka leo mimi najiuliza. Goli limeingia hapo nasema kona.
Cheza ule mpira pembeni huku
Sasa umeona?
ni goalkeeper Ishaq Joseph, piga mpira mrefu mbele huku Saka Joseph ajaza tena kule kule mpira mrefu katana konga Deyu Msare anaweka tena, anageuka pale, anajibiwa katikati, anacheza ule mpira vizuri Fredi Tangalo, na unarejeshwa ule mpira pembeni huku, unagongwa tena, unatolewa nje huku na unarushwa kuelekezwa katika lango lile la timu ya
Lakini ile kashajiandaa mchezo Nyie mchezo nyie wakati nyie.
Lipuli FC.
Hawa watu wanataka washushe timu hawa watu.
Anakwenda kurusha mpira Deun Ahmed Saleh, rusha mpira tayari katika lango la timu ya Lipuli. Ipe anageuka, anaangalia kule, bado anacheza ile mpira, refa anasema twende Ipe. Haya, anaweka tena, anacheza ule mpira vizuri, anageuka huku, piga mpira mrefu kabisa kule mbele, anakontrol mpira vizuri sasa Shaban anaweka tena, anacheza mpira Saliboko, kataliwa kule Ipe, anacheza tena ule mpira Ipe na David Kameta. Haya, unapigwa mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. David Mwasa anagonga, ananyanyua ule mpira vizuri, kanyaga mpira na control mpira vizuri sasa, anagonga tena, anajaza mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Goal kick hiyo.